Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Ijumaa baada ya tokeo la Bwana, tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Wazo kuu siku ya leo ni kuwa Yesu yuko tayari kutuponya maradhi yetu pale tunapomkimbilia. Somo letu linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 5 aya ya 12 hadi ya 16. Ikawa Yesu alipokuwa katika mmojawapo wa miji ile, tazama, palikuwa na mtu amejaa ukoma. Naye alipomwona Yesu alianguka kifudifudi, akamwomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akaunyosha mkono wake akamgusa akisema, Nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamwondoka. Akamkataza asimwambie mtu, ila nenda ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe kwa ajili ya kutakasika kwako, kama Musa alivyoamuru, iwe ushuhuda kwao. Lakini habari zake zikazidi kuenea, wakakutanika makutano mengi wamsikilize na kuponywa magonjwa yao. Lakini yeye alikuwa akijiepua, akaenda mahali pasipokuwa na watu, akaomba. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, katika Injili yetu tumesikia habari ya mtu mwenye ugonjwa wa ukoma. Ugonjwa wa ukoma ni ugonjwa wa ngozi unaoambukiza ambao husababishwa na bakteria. Mtu mwenye ugonjwa huu mara nyingi hutengwa na jamii kiasi cha kumfanya aishi maisha ya upweke na huzuni kubwa. Kadiri ya utamaduni wa Kiyahudi, wakoma, vipofu, viziwi, vilema na viwete hawakuruhusiwa kuchangamana na watu wengine wakidhaniwa kuwa wenye laana. Rejea Injili ya Yohane sura ya 9 aya ya 2. Hivyo walilazimika kufanya maskani yao pembezoni na vichochoroni mwa miji. Kama tulivyosikia katika somo letu, mtu huyu alifanya makazi yake pembeni ya mji kwa lengo la kuepuka kuchangamana na watu wengine, pia kwa ajili ya kuomba msaada. Shauku ya mtu huyu ni kupata uponyaji wa maradhi yake. Bila shaka alikushasikia habari kuwa Yesu anaweza kumponya. Ndiyo maana kwa ujasiri mkubwa alipomwona alianguka kifudifudi akasema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Wapendwa taifa la Mungu, pengine mtu huyu alikwisha jaribu namna mbalimbali za kutibu maradhi yake pasipo mafanikio, na tumaini pekee analielekeza kwa Kristo kama tulivyosikia katika somo letu. Katika zama zetu, tatizo la ugonjwa wa ukoma kama lilokuwa nalo mtu huyu sio kubwa sana katika jamii zetu leo, lakini pengine sisi tu wakoma kwa namna nyingine. Ukoma wa rushwa, dhuluma, uzinzi, uasherati, uvivu, tamaa za mali, kutopenda kushiriki masuala ya kikanisa, mafarakano katika familia zetu na mengine kama hayo. Je, ni kwa jinsi gani majeraha haya yanatuumiza? Je, tunatambua kuwa katika mahangaiko yetu tunahitaji kuponywa? Je, ni wapi hasa tunakimbilia kupata nafuu ya majeraha na mahangaiko yetu pale tunapoelemewa? Ni majeraha au jeraha gani tunahitaji kuponywa ndipo tuseme, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa? Wapendwa ndugu zangu, Daima Kristo yuko tayari kutupokea pale tunapomkimbilia na kuhitaji msaada wake, kama alivyofanya kwa mgonjwa wa ukoma. Kristo anayajua mahangaiko yetu, lakini haingilii utashi wetu katika kufanya uamuzi wa wapi tukimbilie kupata msaada. Tujifunze kutoka kwa mgonjwa wa ukoma kumkimbilia Kristo wakati wote. Haidhuru tunakumbana na magumu mangapi katika maisha yetu, kwa kuwa hakuna neno gumu lisilowezekana kwa Mungu. Rejea Injili ya Luka sura ya kwanza aya 37. Askofu Mkuu Fulton Sheen katika moja ya maandiko yake alisema, neema ya Mungu inafanya kazi ndani yetu pale tunapoiruhusu na kuipa nafasi ituongoze. Tuwe tayari kushirikiana na neema ya Mungu katika maisha yetu, kwani yeye aliyetuumba bila sisi hawezi kutukomboa bila sisi. Tumsifu Yesu Kristu. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Antonia Clay kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza, ninayesoma katika Seminari Kuu ya Kipalapala mwaka wa kwanza.